Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV. Sasa nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbushe asisahau kubofya maneno mekundu yanayoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kujihakikisha kupata update za michezo punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa kama tunavyofahamu hivi sasa kwa joto kubwa ambalo liliopo ni kuhusiana na maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa ni pamoja maandalizi ya vilabu kufanya sajili za wachezaji na kutema baadhi ya wachezaji kunako vilabuni mwao. Sasa ni kwamba hii leo tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ni kwamba baada ya tetesi kadha wa kadha ambazo zilikuwa zikihusishwa kwa baadhi ya wachezaji kutemwa, na kweli tumeona baadhi ya wachezaji Wekundu wa Msimbazi tayari wameshatemwa, na kingine ambacho kinaendelea ni kuhusiana na taarifa ambazo kwa baadhi ya wachezaji ambao bado hawajatamkwa au kutolewa taarifa rasmi ya kwamba wametemwa. Sasa miongoni mwao mwa wachezaji hao ni pamoja na Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa akihusishwa sana katika kundi la wachezaji ambao wanafyekwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tunazo na tumezipata kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba mchezaji huyo katika swala zima la kupitiwa na fyekeo la kutemwa kwa wachezaji kwake yeye hatahusika. Yani tuseme ya kwamba tu kifupi Joshua Mutale bado yupo sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kuhusu swala la kutemwa halipo kabisa. Kwa hiyo tutarajie kumuona kwenye msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa wale wote ambao walikuwa wanatarajia kuona mchezaji huyo kutemwa, basi niwape pole kwa kuwa mchezaji huyo bado yupo sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Joshua Mutale miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya kuaminika na kuendelea kusalia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hii ni kutokana na msimu ambao ulitamatika uliisha Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kipindi cha mechi za mwishoni mwishoni kuelekea kutamatisha msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Joshua Mutale alikuwa na kiwango maridadi, naweza kusema hivyo, kutokana na kuwa na kiwango kikubwa hususan katika swala zima la kusaidia timu yake inapokuwa nyuma ya matokeo, katika swala zima la kutengeneza nafasi na timu yake kupata ushindi. Ukiangalia nafasi kubwa alikuwa anazitengeneza yeye Joshua Mutale, na hata katika michuano ya kimataifa anazungumzia yale ya CAF Confederation Cup, kuna baadhi ya mechi ambazo Joshua Mutale kwa 90% kahusika katika swala zima la kuhakikisha kuisaidia timu yake kupata matokeo chanya na kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo hiki naweza kusema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vilimuongezea CV kunako kile ambacho huenda kingemkuta kipindi hiki katika swala zima la baadhi ya wachezaji kutemwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwake yeye naweza kusema kwamba kutokana na kuwa bora kwenye msimu uliopita hususan katika mechi za mwishoni, na ndicho kilichomfanya aendelee kusalia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwani klabu ya Wekundu wa Msimbazi wanaonekana bado wana matumaini na mchezaji huyo, kwa kuwa wanaamini ya kwamba mchezaji huyo ataendelea kuwa vizuri zaidi au ataendelea kuwa bora zaidi kama alivyokuwa msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa pale kwenye mechi zile za kutamatisha tamatisha, yani mechi zile za mwishoni mwishoni, ambapo Joshua Mutale alionekana kuwa mwiba, yani alionekana kuwa.